Na alhamdulillah tumekwenda salama, tumerudi salama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru viongozi wetu wa mkoa, niwashukuru viongozi wetu wa jimbo la Wete kwa kazi kubwa sana ambayo wameifanya. Mimi naomba mwenyekiti wetu wa Wete, jamani, tumpongeze sana. Hebu tumpigieni makofi kweli kweli. Haya hajatosha, hayo si ya mwenyekiti bwana. Hebu tumuongeze tena kidogo.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Katika majimbo yote, mikutano yote tuliyofanya katika mkoa wake wa Wete, ameonesha ukisema kabakaba maana yake ni nani. Tumpe tena pongezi jamani. Ndugu zangu, mimi mahudhurio yenu sina lugha ya kuyapa pongezi na shukurani, lakini niseme kwamba upande mmoja furaha yangu sina jinsi ya kuieleza. Naangalia kwa furaha kubwa, kwa sababu kwanza watu wa Wete nyinyi wenyewe labda hamlioni, lakini haya mahudhurio, huu umma ni heshima kubwa kwa mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Hii mnaiambia dunia kwamba alisomesha, akaacha wanafunzi waliohitimu, akaacha watu wanaoamini katika lile alilolisimamia. Na hapa ndio kitovu cha harakati zake, mmekuja kumheshimisha. Na zaidi, jana ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, kama ingekuwepo jana ingetimiza miaka 82. Sasa mahudhurio yenu leo, ndugu zangu, mimi tafsiri yangu moja, na sote tukubali kwamba hii tumemheshimisha muasisi, kiongozi wa harakati hizi. Kwa hivyo tujipongeze sana kwa hili. Watu wa Wete tujipongeze sana kwa hili. Ndio jambo kubwa linalonipa furaha. Yote ambayo mzee wetu huyu aliyafanya mpaka leo nchi hii imefika ikiwa salama, watu wakiwa wameamka juu ya haki zao na haki za nchi yao. Akatuibua na sisi wengine, akatuamsha, akatupa fursa, na leo tupo kuwatumikia. Hili ni jambo kubwa sana. Tunashangaa viongozi wa nchi hii wameshindwa mtu huyu kumpa heshima. Wamejenga maskuli, wamechukua baadhi ya mafisadi wenzao
Aya, piga makofi wana.
wakazipa jina baadhi ya skuli hizi, lakini yeye wameshindwa kumpa heshima hata ndogo. Kuendelea kuamini katika harakati ni heshima kwake. Na mimi niseme mbele yenu wana wa Wete na Wazanzibari kwa jumla, nachukua jukumu na ninatoa ahadi inshallah ya kumwenzi Maalim Seif kwa namna ambayo anastahiki. Na miongoni mwa hatua hizo ni kujenga chuo kikuu cha Maalim Seif hapa katika mji wa Wete inshallah, katika wilaya ya Wete kwa ujumla wake, lakini makao makuu inshallah yatakuwa katika mji huu wa Wete. Hiyo ni ahadi yetu, kwa sababu ni mtu anayestahiki heshima zaidi ya hiyo. Ndugu zangu, pamoja na furaha hizo, Mimi nayaangalia mahudhurio yetu pia nikiwa na masikitiko kwa namna fulani. Masikitiko ya kwamba nchi hii tukufu, nchi hii yenye watu wastaarabu, nchi hii yenye watu waungwana inaongozwa na viongozi wenye khiana kwa nchi hii, wenye khiana kwa watu. Leo mgombea wa Chama cha Mapinduzi, heshima aliyopewa, nyinyi mnajua, tokea tumeanza harakati hizi, hakuna kiongozi ambaye amekuja kuwa rais Zanzibar akapewa heshima, watu wakajitoa, wakajitolea, akubalike, afanye kazi. Lakini yeye badala ya kuheshimu heshima hii, sasa akaifanyia hiana, na sasa anapanga kuinyea, kuinajisi heshima hii ambayo alipewa. Haya masikitiko makubwa kwamba una nchi ya wastaarabu kama hawa, leo una kiongozi ambaye anarudi kwenda kupanga namna gani wanyonge hawa, masikini hawa aliowafukarisha, anakwenda kupanga jama namna gani kwenda kuwaibia tena, namna gani kwenda kuwadhulumu tena. Huu ni msiba mkubwa. Ndio maana nasema nayaangalia haya kwa masikitiko kwamba Mwenyezi Mungu katupa mtihani. Ndugu zangu, sote tuliopo, umma huu umekuja kwa matumaini na kwa nia ya kutafuta haki yao. Hawataki haki ya mtu, hawataki tone la haki ya mtu, hawataki kumdhulumu mtu. Au si hivyo ndugu zangu? Tunachotaka ni nini? Haki ya nchi yetu, haki yetu kama raia, kama wana wa nchi. Tumeshafanyiwa vitimbi vingi, tumeshafanyiwa dhulma nyingi, tumestahamili, tumesubiri kwa matumaini ya kwamba ipo siku aliyejipa uongozi atatanabahi kwamba hawa watu wastaarabu nikae nao, niishi nao, niwatendee haki. Mwenyezi Mungu aliyetuumba kajiharamishia kumdhulumu kiumbe wake aliyemuumba. Leo una mtu aliyechukua madaraka kwa nguvu, bado yeye kafanya ni halali tena kwa kiburi kudhulumu watu ambao wana matumaini kwamba yeye awatendee haki. Sasa huu ni msiba mkubwa. Ndio maana nasema haya ni mambo ambayo kwa kweli ni ya kusikitisha. Ukitizama umma huu, ukitizama watu hawa, hakuna mmoja aliyekuwa na uwezo. Hawa wanatafuta kwamba wapate kiongozi awaongoze, angalau wapate kijio chao, wapate angalau waishi maisha ya heshima, waishi maisha ya amani katika nchi yao, waishi maisha ambayo wanapewa haki, hawadhulumiwi katika nchi yao. Leo una kiongozi, hili dogo limemshinda. Ndio maana tunasema ndugu zangu, Waswahili wanasema muongo muongoze, muongo muongoze. Tumemuongoza kwa miaka 5 mpaka dakika ya mwisho bado anasema uongo, mpaka akafika pahala leo anajigonga. Maana anafanya mambo ukimuuliza hana jibu. Watu hawa Wewe mwenyewe sharia inavyosema, maana walisimama, manake ndio sharia. Tukaambia sawa, lakini sheria ya kijinga hii ya wizi wa mapema, hii sheria ya kijinga sasa, lakini ndio sharia. Okay. Sasa leo sharia yenyewe inavyosema ndio kuingiza watu hawa ambao mnasema wamo kwenye orodha ya wapiga kura mapema, ndio sharia inavyosema, ndio sharia inavyosema. Muongo muongoze, amefika mwisho wa uongo wake. Nchi hii ina vyombo vya ulinzi, nchi hii ina watu wanaojijua, ina watu wanaofahamu. Asifikiri kwamba anaweza kufanya mambo ya kijinga namna hii. Wazanzibari si wajinga, ni wavumilivu. Uvumilivu wetu yeye kaufanya ni ubwege. Bwege tutamuona, tutamuonesha mwaka huu. Sisi tunasema muongo, lakini mwaka huu asifikiri kwamba likishakwisha kwenye bomba, kama anakusudia kutumia nguvu ya bomba, sisi tutatumia nguvu ya sindano. Yesi hatatumia nguvu ya bomba ya kutangazwa, sisi tutatumia nguvu ya sindano. Ndugu zangu, inasikitisha, msiba mkubwa kweli kweli. Leo unakaa kiongozi, unawaaminisha watu mbele ya hadhara, unawaita watu na heshima zao, viongozi wa dini, unakwenda kusema manake bwana wengi wape, atakayeshinda atangazwe apewe. Lakini eti kumbe huku kushinda kwenyewe ushakupanga kuwe kwa feki. Huu uhuni huu jamani, unafiki wa namna hii, unadhani kwamba hapa watu ndio watakao wauvumilie? Lakini mtu kama na heshima zako tu, watu waliokupa heshima, hii ndio jaza yao, hii ndio fadhila zao. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawaambia, hili la kura ya mapema na maorodha yao ya kijinga, ndugu zangu niwaambie, moja ni katika mipango yao ya kutuvunja moyo, ni mipango yao ya kuwavunja watu moyo. Lakini naona watavunjika wao nyonga mwaka huu. Wanamopita tunapita humo humo, wanamopita. Niwaombe tu ndugu zangu mimi kwamba tusifanye dhambi ya kuvunjika moyo katika harakati kwa sababu ya njama za kijingajinga kama hizi. Sisi tumeshasema ujinga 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 ujinga. Na ndugu zangu, hebu nyie kaeni mpige hesabu fupi tu, hesabu ndogo tupigeni. Nyongeza kwenda kwenye fungu, au sio? Wao wanatafuta kura za wizi wa mapema waongeze ilo fungu, nyie mnaliona? Niwaulize tena watu wa Wete, hebu niambieni, Wete mnaziona kura za CCM? Sasa hilo fungu, hiyo nyongeza itakwenda wapi? Hii ni ya kudanganywa. Hawa mabwana wameshatoa mapesa yetu mengi kufanya jambo hili. Hawa wanaowatuma wanafika pahala ndio wanawadanganya, ndio maana wanapata kiwewe. Saa nyingine anaanguka hajulikani mtu, kajikwaa au kakwaliwa yeye, hujui kama kajikwaa yeye au yeye ndio kakwaliwa kaangushwa. Tusibabaike, Tusibabaishwe na ujinga huu, wizi huu wa kijinga. Sisi tulisema muongo muongoze, tunakwenda nao na tutawapa msimamo wa chama chetu kabla ya siku ya kura. Tunafahamiana? Tuweni moyo, tulieni, kuweni na amani, endeleeni na kazi, jipangeni ndugu zangu kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Haya mengine tuachieni, tutawapa msimamo wa chama chetu kabla ya siku ya kura, kabla ya siku ya wizi wa mapema, tutawapa msimamo wa chama chetu. Tuachieni tuyafanyie kazi. Tunaamini kwamba haya tutayanyosha vyovyote itakavyofikia, tutawaambia nini cha kufanya, na hicho tusimame sote tuje tukifanye kwa mujibu tutakavyokiona sisi viongozi kwamba hii ndiyo njia sahihi ya kwenda. Watu wa Wete tunakubaliana hilo? Tumefahamiana? Hakuna mchezo mara hii. Hawa wamekwisha. Huu ni ubao umeoza, umetiwa vanish tu. Ubao ushaoza umetiwa. Ukiupiga msumari tu wamungunyuka bwana. Ukiupiga msumari, na misumari tunayo ya kutosha. Misumari tunayo. Mimi niwaombe ndugu zangu wa Wete, niwaombe ndugu zangu wa Pemba, tusibabaishwe. Niwaambie, twendeni tukapige kura, tuje tuijenge Wete yetu, tuirejeshe heshima yake. Ahadi yetu ni kuwa na bandari ya kisasa Wete. Tufufue biashara Wete, uwe mji kama ulivyokuwa miaka iliyopita, uwe mji ambao ni alama ya biashara, alama ya wahangaikaji, alama ya watu wanaojituma, alama ya watu ambao wanasifika, wanajulikana Tanzania nzima, nje ya Tanzania. Ndio heshima ya Wete, lazima tuirejeshe heshima ya Wete. Twendeni tukapige kura ndugu zangu, msitetereke. Hizi wanachofanya kujitekenya wakacheka wenyewe, waacheni wacheke, waacheni. Tuliwaambia mjane mjiningwa ni mkengwa, usiingie ukavamia tu utapigwa, au sivyo? Mjane mjiningwa, usivamie tu mambo, utapigwa tena kweli kweli. Sasa ndio wanaofanya hawa, ni waombe twende tukapige kura, tuje tujenge Wete yetu, tuirejeshe heshima yake. Leo una mji haujulikani kusini wapi, mashariki wapi, katikati wapi, halafu unauita mji. Umekwenda kuweka manispaa, sijui halmashauri, haijui maana halmashauri, haijui maana ya manispaa. Ndugu zangu wa Wete, twende tukapige kura, tuje tujenge Wete yetu, tujenge nchi yetu, tujenge Zanzibar yetu. Kama tulivyosema, sisi wa mwanzo ni mwananchi, upate kula yako kwa nafasi. Ndio maana tukasema sisi tutaondoa kodi na tozo na lolote lile katika chakula cha binadamu, kuanzia maziwa ya mtoto, upate ule ushibe, upate ule. Tuondoe ratiba majumbani. Alkasusi watu wanywe tu kwa kupenda. Akina baba alkasusi mnye kwa kupenda, lakini kwanza mshibe, mrejeshe heshima katika majumba. Watoto hawa wakuwe wasidomae. Ndugu zangu, Twende tukapige kura, tuje tujenge nchi yetu, tuondoe ufisadi. Tuko pamoja wana Wawete, tuko pamoja. Sasa nipeni ufunguo. Ufunguo ni nini? Kura zenu. Mko tayari kunipa kura zenu? Hebu nione mikono yenu basi, nione mikono yenu. Akina mama, nione mikono yenu. Nashukuru nimetosheka. Niwaombe na moja, kidole kimoja hakivunji chawa. Naomba niwaite wasaidizi wetu, madiwani, mwakilishi na mbunge, muwaone na wao muwape ahadi, tutawapa kura zetu. Sawa sawa. Madiwani,
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
mmemuona, tutampa kura zetu. Haraka haraka basi.
ACT Wazalendo, ukweli na uwazi. Kwa jina naitwa Makame Ali Makame, nakaa Bopwe, ndiye naomba nafasi ya udiwani katika wadi ya Bopwe. Naomba mumchague Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa rais wa nchi hii, na pia najiombea mimi kura munichague kuwa diwani wa wadi ya Bopwe. Mutanipa kura? Asanteni sana.
Wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Diwani,
Haya wabunge tunao,
mmemuona, tutampa kura zetu.
ACT Wazalendo, ukweli na uwazi, 2025. Kwa jina naitwa Alhamis Hamadi, common name Misto, diwani wa wadi ya mgombea wa wadi ya Jadida. Naomba kura zenu, mtanipa? Asante.
Mmemsikia anasema mtanipa. Jamani, anaomba kura. Haya, mwakilishi,
Shafi sisi wana Wawete, kwenye uwakilishi hatutaki yoyote.
mmemuona, tutampa kura zetu.
ACT Wazalendo, asanteni sana. Kwa majina naitwa Shafi Muhammad Shafi. Naomba kura zenu wanawawete. Muko tayari kunipa kura? Salamu zake.
Tunaendelea tuna ACT Wazalendo, tumalizie na mbunge.
wapenda maendeleo.
Mmemuona, mmemuona, tutampa kura zetu. Asante. Umri wako.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari haijaisha mpaka iishe. Jambo la kwanza, nataka nichukue nafasi hii kumwombea kura rais wangu mtarajiwa ndugu Othman Masoud Othman. Niongee na vijana wote pamoja na wazazi wangu. Ndugu Othman ana dhamira ya kututoa kwenye umaskini. Kitendo cha kutuahidi kwamba mshahara ni milioni 1 kwa mwezi, hiyo ni ahadi tosha, inatutosha kwa kukupeleka ndugu Othman Ikulu. La pili, naomba niombee kura madiwani wangu wote pamoja na mwakilishi wangu. La mwisho, nataka nijiombee kura mimi mwenyewe. Na lengo la kutaka kuingia katika nafasi hii, nataka nende nikamsaidie ndugu Othman Masoud Othman Kutetea stahiki za Zanzibar ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, ili mradi ipatikane Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mutatupatia kura zenu, mikono juu. CCM ipo ama haipo? Hapa hakuna mapunda wala magombe. Asanteni sana.
Peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu, haya twende, peperusha bendera.
ACT-Wazalendo, ndugu zangu, tumefunga mkataba leo hapa. Mnatudai ahadi zetu, tunawadai kura. Niwaombe, huu ni mwaka wa kuinusuru, huu ni mwaka wa kuinusuru na gia yetu. Ujinga ujinga, ujinga ujinga, ujinga ujinga. Wanawete, mmefahamu, tumefahamiana. Asanteni sana.